ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Wanapita nyumbani kwangu hata saa hizi hazifiki dakika 3. Tukienda kwangu nyumbani, wewe usipite wala usihangaike. Wewe kaa kitako, nitakwambia hiyo gari ifuate ina nini, utaikuta ina mchanga. Lakini ndo watoto wetu, ndo muhali. Na sisi wale wale hawapeleki labda pwani kumwaga, katumwa na aliyemtuma ni mimi, nataka kujenga. Ujenzi wangu nataka kutengeneza chumba kimoja, na mwita mwenye gari la ng'ombe atengeneze. Sasa kwa kweli kuizuia hiyo hali ishakuwa ni ngumu kwa sababu ya muhali. Kuizuia hiyo hali ni ngumu. Tunakamata, lakini sasa mimi nikisha kukabidhi wewe uondoke nayo, mimi yashaisha. Hunitafuti kuja kutoa ushahidi, huniambii kama huyu mtu tumempiga faini. Halafu kesho namuona tena naenda kuchota. Halafu nitamfanya nini? Na nishakupa kwamba mtu wako huyu hapa, ushamchukua, shamaliza kazi yangu. Lakini baada ya siku moja mbili namuona na motokari yake ana hata habari hana. Anaenda kule kule, anapata kipato kwa sababu ndio kipato chake, anaenda kutafuta riziki yake, anachimba. Mimi nikimwambia kwa mimi hasa kumkabili kama alivyosema mli, siwezi, kwa sababu ataniuliza maswali, wewe umekuja na ardhi hapa, si umeikuta tu na hii ZECO yako, nguzo zinakuhusu nini? Nitamjibu vipi? Sina la kumjibu. Kwa sababu anatusumbua ni magari ya ng'ombe tu, hakuna kingine. Sijawahi kuona tumeenda kwenye shimo la mchanga kule tukakamata kenta au haya magari makubwa, sijawahi mimi. Na alivyosema nani yule wazeko pale, kweli wanachukua gari za ng'ombe, wanatenga maeneo ambayo iko nyeti kidogo, wanaurundika pale mchanga, wanasomba, wanaweka pale. Hatuna mteja, ndio wanamuita yule Wataveta anakuja kuzoa yeye pale. Sasa yeye jue huyu anapita Wataveta, anapita wapi mpaka akafika Taveta? Na mali asili wamo humo barabarani mpaka akaweka pale Taveta, anapitaje humo? Wanajua njia za panya, na ndio maana wizi tunaukaribisha wenyewe na tunaenda kununua wenyewe. Sasa hiyo swala ni gumu.
Kama mimi mjumbe wa sheha nakwenda mie kubwa nitakacho kujilinda nacho, labda nina kisu au nina kijipanga changu kidogo, na muanzaje mtu yule kumwambia usichukue mchanga hapa? Nafikiri itakuwa changamoto. Mimi naliomba shirika kwa kupitia hili, naomba shirika tuchukue maamuzi magumu, tule gharama ili tufanikiwe. Naomba, tuna vikosi kwenye serikali yetu, tuna vikosi havipungui vitatu mpaka vinne. Vikosi wana changamoto zao. Ili tulifanikishe hili, hasa katika maeneo haya yanochimbwa rasilimali mchanga, tujaribu kuzungumza na vikosi tuwe nao na kufanya doria hasa wakati wa usiku, lakini tusiwaachie peke yao vikosi wale. Kwanza tutakuwa tunawalipa, lakini tukiwepo na sisi wenyewe watumishi wa ZECO au washirika, tunaweza tukaizuia hali hiyo.
Kwa hivyo mimi naomba hivi kwamba hili jukumu hebu tulipeleke huko kwenye vyombo vya ulinzi na wizara husika, tulikamata hili swala, tukaeni pamoja, wananchi, walimaji, masheha, shirika la umeme na vyombo vya ulinzi vyote, ili kuzuia hili swala. Hili swala kwa sisi Wazanzibari au Watanzania na uzoefu nao, kama vitakuwa vitawekwa deti au patrol kabla hizo deti, maana ujenzi mgumu, au patrol, basi naamini wazi likitembea tu mwezi mmoja hakuna te kwenda kuchimba mchanga.
Kwa sisi wananchi eneo lile hatuliwezi. Kama mimi ulinzi wa pale siuwezi hata nikipewa, kwa sababu unaweza ukenda utamkuta mtu ana kisu, anapanga, ana na mbwa, we unakwenda kama pale unamwambia maneno kama yale, Ile ni hatari kwa sisi. Nachoomba kama kitawezekana, sehemu ile pale wapewe askari wa aina yoyote.
Na katika uchimbaji huu wa mchanga, ili kuweza kuudhibiti, lazima tuwe tuna doria, na doria ile si ya wajumbe wa sheha. Doria ile inahitajika mashirikiano baina ya wajumbe wa sheha, ZECO na wenyewe wazee ZURA. Tukiwa tuna mashirikiano ya pamoja kuweka ulinzi, naamini tunaweza tukafika pahala tukaliondosha hilo tatizo. Na kama mlivyoanza kuzungumza hapa, sio lazima akamatwe mtoto wa sheha ndo iwe taarifa ngumu, lakini hata kama utamkamata yoyote inakuwa taarifa ngumu, kwa sababu kesi haiwezi kuwa isipokuwa aweko mlalamikaji. Sasa mjumbe wa sheha analalamika nini? Ataambiwa we, huu umeme wako, hili shirika lako, eh? Lakini kama mnakuwepo wenyewe, nyinyi ndio walalamikaji, sisi ni mashahidi tu kuwa kweli huyo mtu tulimkuta, tumemkamata.
Bila mashirikiano nanyi hatutafanikiwa, kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wa hilo swala. Kwa hiyo wakati mtapokuwa mmekuja kwetu, tutapanga namna gani tufanye vipi, tuyakague maeneo ambayo yameathirika na uchimbaji wa mchanga, alafu hapa tutapanga namna gani tufanye baina yenu na sisi na kushirikisha vyombo vya ulinzi. Lakini kwa kutegemea tu kwamba sisi sheria peke yetu litakuwa gumu kidogo. Lazima tushirikiane nanyi wahusika wa hili swala.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.